Hebu nisikie, umesikia?
Jiheshimu mtu mzima na akili zako.
Mwambie.
Sikizeni, naomba
Mlikuwa hamna hata nguo nyinyi.
Mwambie sura yake mbovu.
Tena hela 10. Mngejua hivyo mngetunza hizo hela. Umesikia? Msije vipi?
Niachie Rama.
hebu sikizeni.
Nyinyi ndio wajiheshimu. Kama ungejua unaweza kutunza ungetunza mwenyewe, usingempa kutunzie.
Tulia, tulia basi. Tulia.
Wewe unasema nini wewe?
Na sasa ulishindwa kutunza.
Unasikia hela yangu inasikia ndio umenunua
Hebu tulia.
Tena uwe na ustaarabu.
dela wewe.
Ungejua unaweza kutunza ungetunza mwenyewe.
Ustaarabu wa nini? Ustaarabu wa nini? Wewe umechukua hela yangu na ustaarabu.
Yetu.
Umechukua lako tulikuwa hapa, tulileta mwenyewe.
Eh? Leta basi urudishe, turudishe. Pumbavu
Tulia waone na sura zao zilivyowashuka.
Jamani, mmekuja kwenye ugomvi eh?
Tupe pesa zetu.
Usimtukane mke wangu.
Hatujawatuma mzilete kwetu, umeelewa?
Sikia, usimtukane mke wako amfanye nini?
Tena mwe wapole,
Lesi ulete hela basi.
Hebu naomba
mkijifanya majeuri ndio hamzipati hizo hela.
Rudisha hela wewe pumbavu. Unaweza kununua dela.
Mwenyewe.
Anatukana, umesikia mwenyekiti, anavunja heshima.
Haya.
naomba
Waone na sura zao.
Heshima nini?
mtulie, naomba jamani,
Heshima umekula hela yangu unarudisha
Mke wangu kaa, mke wangu.
tulieni kwanza. Sasa
Manzese.
Hebu tutulie.
mmekuja tufanye nini sasa?
Unajua?
Ah, sio wastaarabu.
Ustaarabu wa nini? Wewe umekula hela yangu.
Wangejua kutunza wangebaki nazo, ili zote kwetu za nini? Ujiheshimu.
Mama, umesikia?
Wewe mjinga.
Umeelewa?
Mume wako alikuja hapa hata mkanda wa kuvalia suruali hana.
Hao ndio
Ala, mngejua hivyo mngemkabidhi
Wewe mume wako anao.
mwanaume pumbavu wewe, kana mkimya hapo ndakufyatua.
kibubu. Muone na sura yako na midevu kasiliwani.
Sirudishe, kwa shida ipo wapi?
Naomba mtulie.
Hebu nyamazeni
Kama mdala hela simrudishe.
Mnazing'ang'ania za nini?
Tulia Helen.
Watu mnang'ang'ania, utafikiri hela za kwenu, mnajifanya mnajua kuongea, hela hamna.
Mnang'ani Toka hapo unasema nini wewe?
Tupeni hela zetu bwana.
Usimnyoshee mke wangu kidole, umesikia?
Nani wewe mchako vitu gani wewe?
Usimnyoshee mke wangu kidole.
Unasikia wewe?
Ase, naomba tulieni, sawa?
Umesikia?
Majitu mazima
Nakuzingua wewe.
Tuko sasa hizi vurugu zinazokuwa zinatokea kwa staili hii sio vizuri.
ovyo.
Kwenu wastaarabu, sawa? Hili swala litaisha.
Alafu wanangu, mimi ni kitu kidogo.
Ndio maana mmefika hapa. Yupo mwenyekiti, nipo mimi mjumbe.
Samuel.
Unajua kilichofanyika kwanza tokea mwanzo ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwenu wataratibu tumalize haya maswala.
Na yeye ndo kaivunja sheria mwenyekiti, nakwambia ukweli, yeye ndo kaivunja hii sheria.
Yes, ule sasa unamshaji hela zangu apeleka Manzese.
Nakwambia.
Leo unamshaji hela zangu
Basi naomba tulieni,
Kwa nini sasa hutaki
apeleka Manzese.
tulieni.
Hebu naomba tumalize
kumpiga? Kwa nini?
Rama tulia.
jamani, tutakaa tunajibizana hapa mpaka saa
Yoshua.
Hela iletwe tu hapa.
ngapi eh?
Mwenyekiti umeshasema kwamba alete hela pikipiki, wachukue pikipiki, mbona kuwa mzito jamaa?
Mimi nafikiri unasema pesa umepeleka wapi?
Manzese.
Manzese, una uhakika zipo?
Sikiliza, mimi nazungumza kwa mara ya mwisho. Ninachokiomba hapa, Rama, nakupa siku hizi. Huo mzigo huo umeshauleta hapa, hicho kibubu huo umekileta hapa. Hata kama sitokuwepo, mjumbe atakuwepo. Bwana huyu tumpe siku zake hizi mbili. Siku ya tatu iwe Mbagala, iwe Manzese, iwe wapi, tunachoomba kibubu kifike hapa, mkabidhiane hata kama mwaka hujaisha. Sawa bwana? Hapo tutakuwa tumeshamaliza mgogoro wote, sawa?
Mimi nimekusikia lakini nimepigwa hapa hapa mbele yako mwenyekiti.
Hiyo kupigwa sio mi jamani.
Mwenyekiti, unaona? Si nilikwambia mimi. Pesa za kwetu sisi wenyewe, lakini kutupatia hawataki. Sasa mimi nasema hivi.
Kwani watulivu. Swala sasa.
Hey. Sasa hivi kweli hawa watu mpaka sasa hivi hela wanaweka kwenye vibubu?
Lakini mwenyekiti, hivi huyu Rama kuna hela kweli hapa?
Yaani jinsi nilivyomuona maongezi yake hamna kitu.
Lakini haya mambo unajua ni kosa kisheria. Kutunza fedha kwenye vibubu, sijui kwenye vikoba, unakuta wameweka kwenye masanduku, sijui nini. Benki zipo, kwa nini wanatunza fedha kwenye makabati?
Yaani sasa hivi benki mpaka kwenye vichochoro.
I say.
Simu sasa hivi mtu anaweka hela yake kwenye simu.
Sasa huu ugomvi utakuwa mkubwa huu.
Lakini tutaumaliza.
Na nadhani tuna haja ya kuongea na wananchi. Tuwape elimu namna gani nzuri ya kutunza fedha zao ili kuepusha migogoro kwenye mitaa yetu kama hivi.
Kweli. Ni kweli watakuwa wanajifunza.
Sasa mgogoro sijui utaishaje?
Utaisha tu, hamna matatizo. Kwa sababu wakipata hiyo elimu na wao wenyewe watajua kwamba wamefanya makosa. Hapa tutakuwa tumeshamaliza kila.
Tutaanzia hapa hapa. Kuelimisha namna gani nzuri ya kutunza fedha zao.
Ah, uncle. Unapiga piga dobi kidogo. Sawa sawa. Sasa mama yuko wapi?
Katoka.
Katoka. Sasa sisi tulikuwa tunatoka kidogo, tunasafiri itakaa kama wiki mbili hivi.
Sawa.
Sasa akija mama utaambia kwamba Uncle Rama katoka.
Sawa, hamna shida.
Au sio?
Sawa.
Basi utanipigia pigia macho kidogo hapa uncle.
Sawa.
Haya, baki salama.
Kwa hiyo ndo ulisema nani hapa ndo kwake?
Hapa ndo nyumbani kwake, huo ndo mlango wake.
Mbona naona kama
Ndo hapa ndo nani ndo kwake hapa. Sasa mlango si umefungwa.
labda tuulize wenyeji, sio watakuwa wenyeji.
Kuna nani mdogo
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Za hapa.
Nzuri.
Hawa Mr. nani Rama yupo?
Alisafiri na mke wake toka juzi.
Usafiri. Walisema wanaenda wapi?
Kipindi anaondoka kuniambia anaenda wapi.
Waliondoka na mizigo au
Kipindi anaondoka mimi sikuwepo, niko ndani.
uko ndani?
Eh.
Sasa ulifanya nani hata mawasiliano naye kujua kama wapo au?
Hapana, mimi sikuwasiliana naye. Yaani sema kiongozi, hii issue tuimalize moja kwa moja. Sasa mambo gani?
Ndio maana watu tunawaambia pelekeni hela benki. Haya ndio matatizo yenyewe. Hamkuwa na mkataba, mmepeana peana tu kindugu, mwisho wa siku mnaanza kuleta lawama serikalini.